Leo nataka nikwambie kwamba ukiwa na Yesu ndani ya maadui na nje ya maadui, utafanikiwa tu, utastawi tu na utakuwa nyota tu. Kwa nini Mungu alijaribu kuonesha scenario tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti ili uweze kuelewa kitu? Chukulia mfano mmoja. Daudi alifanywa mfalme hata kama alionekana mnyonge, lakini upande wa pili, katikati ya maadui anaamsha watu wakuu. Katikati ya maadui, wale watu wa Mungu wao ndo wanakuwa tegemeo. Katikati ya maadui, yani wale watu ambao wana position wanakuwa si kitu, bali nguvu yote ya utawala ipo kwa watu wa Mungu. Kumbuka kipindi kile Mungu alimuumba mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akazidishwe na kuongezeka. Unaona? Kwa ndio maana unashangaa. Chukulia mfano Daniel, chukulia mfano Yusufu. Wale ni watu ambao ni katikati ya maadui, lakini wakaibuka videdea, wakawa watawala wakuu, lakini pia wakawa viongozi watoa maamuzi ya mwisho kwenye kila system ya utawala. Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu una hekima kuliko kawaida. Iwe ni serikalini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, yawe ni kwenye mashirika, unakuwa na nguvu kubwa ya kushauri, nguvu kubwa ya kufanya maamuzi, nguvu kubwa ya kutafakari, nguvu kubwa ya kuwa nyota. Nataka nikwambie, unahitaji hekima kutoka mbinguni. Unahitaji leo, anza kumwomba Mungu akupe hekima ili ukafanikiwe kirahisi. Kinachofanikisha wanadamu sio kazi unayoifanya. Kinachowafanikisha wanadamu ni yale mawazo, ile nguvu ya maamuzi unayokuwa nayo ili uchague kitu sahihi na ambacho si sahihi. Kuna watu hawafanikiwi si kwa sababu hawana pesa ya kuwa na mtaji au kufanya kitu, ila ni kwa sababu nguvu yao ya maamuzi iko ndogo. Kwa hiyo wanawaza mambo madogo, lakini mbali na kuwaza mambo madogo, but still wanakuwa ni watu ambao kila wanachokifanya wanakikosea, kwa sababu Yesu mtoa hekima na maamuzi ya mwisho yuko mbali nao. Leo nataka nikwambie kwamba usijitenge na Yesu, usijitenge na Mungu, bado unamhitaji, na unamhitaji si tu hapa duniani ufanikiwe, bali hata baada ya hapa duniani ili upate uzima wa milele. Kumbuka, leo ukiacha yote yasiyompendeza Mungu, leo ukianza kuziishi njia zake, hakika utafanikiwa. Nataka usome vitabu hivi, vitakusaidia ili uone Mungu jinsi anavyobariki na kufanya kazi. Soma kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 22 mpaka 28. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini mwisho soma kitabu. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, soma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ninaamini katika wewe kwamba unaweza kuwa mtu yeyote hapa duniani. Unaweza kubadili historia ya maisha yako. Unaweza kuwa kitu chochote unachokihitaji. Unaweza kupanda kuwa kitu cha thamani. Unaweza kuinuka tena hata kama ulikuwa umeanguka, haufai na watu wote wanakuona hauwezi. Unaweza hata kama umekataliwa na kila mwanadamu yeyote hapa duniani. Unaweza hata kama una mapambano na watu wanataka wakuangushe au wakuue. Yesu aliyeko ndani yako atakufanikisha, atakustawisha, atakufanya nyota na utainuka tena. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Wewe umeushinda ulimwengu kama Yesu alivyoyashinda mauti. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.